Ya mpendwa mtazamaji na msikilizaji, hii ni Bruno Kisubi Channel. Nikukaribishe, endelea kusubscribe na kushare link na kucomment ili uweze kuwa mwanachama wa channel hii ya Bruno Kisubi. Okay, mtazamaji na msikilizaji, ni kwamba tunakuletea vitu moto moto toka kwa waigizaji wa mifumo tofauti tofauti ya comedy. Tunaye nguli mmoja hapa, ni nguli kijana mdogo sana, ukimwona kwa mbali vile, mwenye asili ya DRC. Anaitwa nani? Kaluta Zezeta. Jamaa huyu nafasi za uigizaji wa maigizo ya ucheshi, yeye ni nambari moja. Unaweza ukampa nafasi ya nambari moja kabisa. Lakini pia vile vile katika nafasi pia vile vile ya vituko, comedy za vituko vituko moja kwa moja, nafasi hiyo anaijua. Na nafasi ile ya kuchukua kwamba hii ngoma niweze kumshirikisha, nafasi zile za vituko kwenye ngoma yako yote ile, ngoma yote ile, ikiwa ni nyimbo za injili za nini, sehemu za wehu, anaigiza sehemu za ulemavu, ni bora kuliko maelezo. Okay, tumekwenda kumshuhudia katika vitu mbalimbali aliweza kuvifanya katika movie ambazo alikuwepo na nguli mwingine anaitwa Jackson wa Kizazi Kipya. Kaluta kama ulikuwa mjui, ana sifa mbili tatu. Sifa ya kwanza, Kaluta ni Muafrika mwenye asili ya DRC Kongo pale Baraka. Cha pili, sifa yake ya pili ni msomi mwenye level ya chuo. Ukishasikia chuo kwamba ni mtu ambaye yuko tofauti na sekondari. Kaluta ni msomi na ana uwezo wa kuongea lugha ya Kifaransa kabisa ipasavyo, na anaongea Kiswahili na anaongea Kibembe sanifu. Okay, ni kwamba Kaluta sifa yake ya pili ndo hiyo. Sifa ya tatu ya Kaluta, Kaluta anajua kuimba, ni mwimbaji mzuri. Upande wa uimbaji kabisa, sifa ya tatu Kaluta anayo ndo hiyo. Okay, mtazamaji, na sifa ya nne, Kaluta vile vile ni mwigizaji. Upande wote utakaokuwa umempa Kaluta ana focus. Upande wa ubaba, upande wa ubabu Kaluta yupo. Sifa ya tatu ndo hiyo, ni mwigizaji. Sifa ya nne ya Kaluta, sifa ya tano kumradhi, kwamba chukulia moja kwa moja Kaluta anajua kuigiza popote pale utakapokuwa umempa yeye, anaigiza sehemu za wehu, mlemavu wa viungo anaigiza. Ni kwamba kitu ambacho kiko really. Kama ulikuwa mjui, ni kwamba utafikiria kwamba jamaa kazaliwa hivi hivi, jinsi anavyobilingisha maungio yake ya miguu, mikono, anavyojiweka kwamba yeye ni mtu ambaye hayupo katika ulimwengu huu, ni mtu ambaye kachanganyikiwa akili. Basi ukimwangalia Kaluta ndo wale vijana ambao wenye uwezo tofauti. Uwezo wa kuimba yupo, hatujui kama mambo ya ball naye anaweza, lakini uwezo wa kuimba Kaluta anajua. Zezeta wa Kijiji, kuna ngoma moja iliitwa Zezeta wa Kijiji na ilijituma sana. Queen wa Kijiji, ngoma hiyo nani, video inaitwa kwamba movie hiyo inaitwa Queen wa Kijiji, na hapo Kaluta alionyesha uwezo mzuri sana. Kaluta bana, kama ulikuwa hujui, hizo ndo sifa zake alizokuwa nazo. Hebu chukulia katika ngoma mbalimbali ambazo tumeshaziona wamekwenda kumshirikisha Kaluta, alionekana pale nafasi zile za nafasi za yeye ndo anasimamia kondi wa ngoma. Basi kilichoendelea pale ni kwamba yeye anaendelea kutumia tu, anajimegea anavyotaka, yoyote aliyekuwa pale binti binti anapitia. Na nafasi hiyo kwamba ngoma hiyo iliiti vizuri. Na kama ulikuwa hujui tena kitu kingine, sifa yake anapokuwa ana act sehemu uliyompa, ana act kama vile mtu ambaye anahusika na kile na ile nafasi. Na nilikwambia kwamba mtazamaji, ni kwamba hawa ndio watu ambao wana vitu kichwani mwao visivyoigwa, ambavyo vitu vya Kaluta Zezeta huwezi kuiga kamwe kimaneno. Na nilivyokuambia mtazamaji, amesoma lakini hana mke, na pia vile vile ni mtu mwenye uweledi mzuri na ni mwigizaji kwa ngazi yoyote ile. Ila walianza vizuri na mpaka sasa wako vizuri na Jackson wa Kizazi Kipya. Hawa jamaa ni kama vile mapacha waliofanana, lakini katika utendaji wa kazi ni kama vile tena vile vile wanaendana. Basi mtazamaji na msikilizaji, kama ulikuwa mjui, yeye ndiye Kaluta Zezeta. Huyu naye niliyekwenda kukuambia hapa ni nguli upande wa uigizaji, tasnia ya uigizaji, upande wa uimbaji yupo, na upande wote ule wa movie za comedy Kaluta Zezeta yupo. Asante sana mtazamaji na msikilizaji.
Ndio hili nitaka kukuletea kuhusu Kaluta Zezeta.